It's upon you to be mature enough and to take that task that you've been given to represent the nation.
Maandalizi ya mbio za Iten Marathon yamekamilika huku sasa jukwaa likiwa tayari kwa wanariadha kutumika Jumapili wiki ijayo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Washindi wa mbio hizi watatuzwa shilingi milioni 1. Runinga ya KTN itapeperusha mbio hizi mbashara.
Kaunti yetu iko tayari, department yetu ya sports wakiwa na AK na ADAK wote tuko tayari. Tayari wakimbiaji wameregister na tutafunga hapo kesho. Alafu Saturday wanafanya mazoezi yao, Sunday tunafanya hiyo. Nakaribisha kila mtu Iten.
Awamu hii ya tatu ni tofauti sana kwa ile awamu ya kwanza, awamu ya pili, kwa sababu awamu ya kwanza na ile awamu ya pili sisi tuliweza kufanya timing yetu kwa zile stopwatches, lakini awamu hii ya tatu timer imeweza kuintroduciwa and so tutakuwa tunakimbia na chip. Itakuwa inaanza pale Choror Gate, KU South, ward ya Chepkorio, na itaendelea moja kwa moja hadi 10 ambao ni nyumbani mwa mabingwa.
Ikiwa ni awamu ya tatu, ikiwa ni, na hii ni Iten International Marathon, tukikumbuka ya kwamba hapa ndiyo makao makuu ya wanariadha katika dunia nzima, ndipo tunasema ya kwamba lazima tuonyeshe ulimwengu ya kwamba sisi tumejiandaa na tumepanga hii mbio kulingana na sheria na mipango ambayo watu wote wanatarajia kote ulimwenguni.